Unajua Mr. Yusufu, kwenye masuala haya ya ujauzito, nyinyi huwa mara nyingi mnatuuliza. Kama mimi hapa na ujauzito, yani unaniuliza kwamba mimba which, when, where? Maswali hayo yote hatari sana. Lakini kweli kama ulivyosema kwamba ndo tunavyotengeneza kizazi cha sasa hivi.
Kabisa, na ukatili moja kwa moja.
Wakati huo unajiuliza hayo maswali, when, where na nini ili mwenzako asikufuate wala kukufuatilia, lakini wakati huo tunajua kwamba huyu mtoto atazaliwa bila baba,
Anazaliwa na baba, lakini baba aliyejificha haonekani.
aliyejificha haonekani. Safi sana. Tumalizie Mr. Hector kwako.
Okay, asante. Historia yako wewe na mme wako unaweza kumwambia mtoto wako, kumkumbushia, basi unajenga mahusiano mabaya kati ya mtoto na baba. Ndio maana tunakuta sasa mtoto ana copy mind, anakuwa kabisa anajua baba alinifanyia kitu fulani. Kwa hiyo mtoto anaondoka na kile kisa mkasa kati ya mama na baba. Kwa siku tunavyozidi kwenda, ndio maana tunapata watoto wanakuwa wana hasira nyingi sana. Na hasira inasababishwa kati ya familia mbili, baba au mama. Kwa sasa tusiwe tuna mifumo ile ya mzungu, kila kitu kutengeneza historia labda kwenye kitabu unampa mtoto anasoma. No, hatuendi hivyo. Kuna vitu secret ambayo baba na mama wakae watafakari, tutamrudishaje mtoto wetu kwenye imani nzuri ya kidini? Tutafika vipi? Kujitambua ni uwezo wa mtu kujielewa utu wake na mazingira yaliyomzunguka. Kwa hiyo je, ukifanya vibaya kwa mtoto itakuwaje siku za mwisho?
Ni kweli.
Atamchukia baba, atamchukia mama. Kwa hiyo hatupendi kuona vitu kama hivyo. Mtoto anakuwa jeuri. No, inabidi tumweke mtoto kwenye mazingira safi. Imani sana sana iwepo ndani ya jamii. Ndio hivyo.
Umeongea kwa mkazo kweli kweli Mr. Hector, shukrani sana.
Asante.
Sawa, tumalizie hapo kwako Boniface Pastor. Yaani ukitoka hili ili kalifanyie kazi hili, ili kalifanyie kazi kabisa. Tunamalizaje hasa tukizingatia uzao wetu, basi umekuwa ni mkombozi hasa wa kutathmini masuala kama haya, kama sio kupunguza basi kuisha kabisa. Karibu.
Mimi niseme kitu kimoja. Hili ni kapu la mtaa kama unavyoliita wewe segment yako husika yenyewe, lakini uzao wetu tuseme ni kapu la maarifa na kutokomeza ukatili kwa watoto, hasa katika nchi yetu hii ya Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla.
Ndio.
Kitu ni kimoja kwamba unajua mwanamke anaongozwa na emotion, lakini mwanaume anaongozwa na reasoning. Sasa emotion,
Hapo mtufafanulie kwa sababu sisi ni Waswahili bwana. Masuala hayo ya nani ya ngeli.
emotion maana yake ni hisia, lakini mwanaume anaongozwa na uwezo wa kutafakari na kufikiria, yani jinsi ya kujiuliza ama kuquestion.
Hisia. Okay.
Sasa mimi niwaambie kina dada wanaotusikiliza kwa sasa, hatima ya maisha ya mwanao na kizazi kiko mikononi mwako, kwa sababu kama una uwezo wa kuweka mtoto tumboni mwako miezi 9, basi hatima yake iko kwako mwenyewe. Kwa hiyo ukija kwenye swala la kulalamikiwa kwamba mimba wichi mimba wen, ni sehemu ya wewe kukubali since before at the beginning kabisa ulikubali wewe ulikubali hiyo situation. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba tunakwenda kupata watoto na mtu yukoje. Ya ndio maana kuna ile relationship status ya kwake, you have to know. Lazima umjue huyu mtu naenda kupata naye mtoto, huyu mtoto ndo hatima ya kwetu sisi.
Sasa tulikutana baa Mr.
Na sasa kama
Boniface, kweli tutajua status ya mtu jamani hapo.
ni kweli, na ndio maana nimesema
Na iliteleza tu na ndio mwisho wa siku nikapata ujauzito.
kuteleza sio dhambi, lakini dhambi ni kuteleza alafu ukaendelea kuanguka pale pale usinyanyuke. Hiyo ndio dhambi kubwa. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja kwamba uzao wetu tupo kwa ajili yenu, na uzao wetu tupo kwa ajili ya kuwapa maarifa na kutokomeza ukatili kwa watoto. Kwa hiyo kina dada mnaonisikiliza kwa sasa, kabla ya kupata mtoto na mtu, chonde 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 chonde, naongea Boniface hapa kwamba angalia huyo mtu unayekwenda kupata naye ujauzito ama mtoto, hatima itakuwaje. Na ndio maana sasa tunashauriwa kwenye masuala ya kidini kwamba omba kabla ya kupata mtu sahihi. Sasa ukiteleza ukiwa baa huko, inapigwa nyimbo ya kanyaga kanyaga na maisha yatakukanyaga hivyo, na ukatili ndio unakukanyaga hivyo, na hatimaye ndio maisha yanakuwa hivyo.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, uzao wetu tupo kwa ajili yenu. Asante.
Jamani, na hongera zenu nyingi sana.
Hakuna kukata tamani mapambano haya. Ili mwisho wa siku basi vitendo kama hivi vya ukatili wa kijinsia vipungue ama kuisha kabisa. Niwashukuruni sana Mr. Mtobela.
Asante sana.
Tulikuwa na Yusufu Mtobela ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Uzao Wetu, lakini tulikuwa naye Boniface Balegi, mdau wa watoto wa Uzao Wetu, pamoja na Hector Martin, mdau wa watoto wa Uzao Wetu. Na tukirudi basi tutaendelea hapa na Sega la Leo, mwimbo wa siku hapo utakuja kusikia pamoja na mapokopoko. Usiondoke.
Unasikiliza Sega ndugu yangu, Sega la Leo.